Mkasi unaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Yaani siku hizi ukilala kidogo tu lazima ukatwe kidizaini fulani, si unaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money hakatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo, na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Kama kuwa mkarimu kwa mtu usiyemjua ni uchizi, basi Afrika tumechizika.
With open hearts and minds, we cherish every day. Reaching out to everyone, it is our way. One world, one love, is it so hard to understand? There are no strangers in this land. Kama huu ni uchizi, basi tuchizike. Eneza ukarimu, karibu na mbali. Kama huu ni uchizi, tuite wachizi, tuchizike. Afrika.
Brother, karibu sana.
Mgeni wa leo huyu noma.
Eh?
Huyu jamaa ana majina kama 8 hivi. Julio, Pereira, sijui wanamuita yule kocha wa Brazil, yote majina yake yani.
Hebu bro, tupe kwanza AKA zako zote yani.
Hem, tupe AKA zako zote kwanza.
Tajie tusikie.
Maana yake mimi kwanza hata ila nianzie hapo yani. Nakukubali sana mtu.
Mimi jina langu linaitwa Jamhuri Kihwelo Musa Julio Alberto Talantini Pereira Jose Mourinho mwisho.
Julio, Pereira.
Kuna video clip moja nimeona kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sijui ilikuwa Malawi, sio wapi, mashabiki na polisi walikushambulia.
Ya, ni kweli.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Unajua mara nyingi sisi wa Tanzania hasa timu za mpira tunapokuja kucheza na timu za nje, sisi tunakuwa waungwana sana. Unaweza kuona wanapata police escort, wanapata hoteli nzuri, wanapata uwanja mzuri wa kufanya mazoezi. Lakini tunavyokwenda kwao mambo yanakuwa yako against kidogo, sababu wenzetu wanataka sana kushinda, unajua.
Okay.
Unaona? Na unaweza kuona hata wanapokuwa, kwa mfano tunaposema tunacheza timu za vijana, wao hawaleti exactly watu kwenye timu za vijana.
Huyo ashakuja.
Salamu alaikum boss.
Waalaikum salam boss, upo?
Nipo boss wangu.
Unaona? Wanakuwa kama vile aha.
Huyu sasa timu yake ndio wale wapinzani. Endelea lakini.
Unaona? Kwa hiyo wanakuwa wana kampeni nyingi, unajua. Sasa hizo kampeni wanazozifanya wao wanataka kulazimisha lazima washinde. Na unapocheza timu za vijana wanaleta wachezaji ambao wana umri mkubwa tofauti na sisi ambao wachezaji tunawapeleka. Of course tunakuwa tunashindwa kila siku kutokana na sababu. Lakini mtu mwingine ukimwambia kawaida hawezi kuelewa.
Nani analeta wachezaji wenye umri mkubwa kuliko nyinyi ambao mnawapeleka?
Kwa mfano mimi sasa hivi pamoja na ukocha wa Simba, lakini ni assistant coach wa timu ya taifa under 17, alikadhalika ni chief coach wa under 23 kwa ajili ya qualifications za World Cup, I mean, Olympic.
Okay.
You know, sasa unapokuwa una select team, sisi tunatakiwa tuchague exactly wachezaji ambao wana umri wa miaka 17 na sisi tunafanya hivyo. Lakini unaposema let's say unaenda kucheza na Zaire, unaenda kucheza na Senegal, unaenda kucheza na Nigeria, wale wenzetu wako hasa kwa kwamba lazima nchi yao itoke kwa kutumia mpira. Wanachokifanya wanaleta wachezaji ambao wana age kubwa tofauti na sisi ambao tunawapeleka. Na ushahidi, bahati mbaya tu sijaingia nao hapa, labda ningekuonesha nazo picha ambao wachezaji wakati tunacheza under 23 tulicheza na Cameroon hapa. Wachezaji kama wewe ulikuwa mpirani, mmoja wenu aliweza kuona walikuwa watu wakubwa sana. Kwanza tulikutana nao kule. Kocha, mimi nilikuwa chief coach, assistant coach wangu alikuwa Adolf Richard. No, Adolf alikuwa manager. Assistant wangu alikuwa Mzanzibari. Sasa captain wangu anaenda kufanya ukaguzi wa timu hiyo. Basi alivyoona wale watu, katoka ananiambia, bwana kocha, leo kuna Mpemba alikuwa. Ananiambia, kocha leo kazi ipo. Kaambia kazi ipo vipi? Sasa ticha, wale watu leo wakuta kule hatari. Nikamwambia do.
Haya, ngoja nione. Basi anasema vile sijamaliza, wanatoka kwenda kuua, mwacha bwana. Najua hapa leo za chini tano.
Maskini.
Lakini
Na kwa nini sana watu wanakuwa hili swala la umri wanakuwa hawalizingatii sana?
nimesema watu wanataka unchi zaidi. Watu wanataka kufanikiwa. Kwa mfano, wajua watu wengi wanaamini World Cup ndio mashindano makubwa. Mashindano makubwa ni Olympic. Kwa sababu Olympic yanakuwa ni all around the world. Timu zote zinashiriki na michezo yote inafanyika. Lakini World Cup is only 32 countries ambazo zinacheza na inategemea mnavyokuwa kwenye qualifications groups mnafanyaje. Kwa mkipata nafasi hiyo ndio mnaenda kwenye World Cup. Lakini vile vile Olympic inabidi kwanza mje kwenye qualification zones hizo. Mkisafanya hizo, baadaye mkifanikiwa ndio mnaenda kucheza yale mashindano. Sasa wenzetu wanachokifanya ili wafike kwenye Olympic, wanaforge hapa kila kitu. Mradi tu watoke huku mwanzo walikokuwepo ili wafike kwenye Olympic. Kule sasa wanapeleka vijana sasa hapo. Kwa sababu wanajua wako maagenti wengi ambao wananunua wachezaji.
Okay.
Wanapowanunua sasa wanawafikisha kwenye soko ambalo linasababisha nchi kupata pesa. Hiyo ndio wenzetu wanafanya.
Okay.
Kwa hiyo wenzetu wana cheat sana umri tofauti na sisi tunavyotaka.
Kweli.
Na ukimchukulia mtu kama Tenga, Ledgar Tenga, Sande Kayuni ni watu ambao watu wengi wanawafikiria ni watu ambao hawaelewi wanachokifanya.
Kuna
Lakini mimi nikiwepo kocha nimekwambia, tulicheza mechi ya kwanza na Nigeria na Cameroon. Kwao tulianza. Wakatufunga 2-1. Hapa tukaja tukawafunga tukawatoa. Tukacheza na Nigeria. Nigeria tumeanza hapa tukawafunga goli 1-0. Kwenda kwao mimi nikamwambia Tenga, sasa tunaenda kwao bwana, kama wewe labda unaogopa matatizo nini, hebu tuchukue na sisi watu wenye umri hata tubadilishe passport tuforge nini. Akasema hilo jambo haliwezekani. Nenda ni mkacheza, tukifungwa basi watu waelewe kwamba sisi tunatafuta kwa jasho, watu wengine wanataka kudhulumu. Kama una kumbukumbu nzuri, nilimuingiza Mrisho Alfani Ngassa mimi kwenye timu, lakini waandishi wa habari wenyewe ndio wanaosema kwamba Ngassa mkubwa nini, yani ni watu ambao hatutakiani mema. Mimi wakati nimeanza kucheza mpira, nimecheza mpira ni kwanza nilikuwa nasoma Forodhani Secondary School, lakini siku zile kulikuwa na mambo ya ukiritimba, watu kuchukua nafasi ya mtu, ujanja ujanja, watu wakubwa wakubwa. Sasa sisi nafasi tukatupata. Mimi nilifaulu, lakini kwa sababu ya kuna watu wenye nafasi zao, nafasi yangu mimi kapolo. Nilifaulu darasa 7. Ikabidi mimi baba yangu anipeleke Kinondoni Sekondari.
Niambie jinsi mlivyokuwa kwenye familia yenu.
Sisi bwana, kwanza tumezaliwa familia maskini sana na mpaka leo bado maskini. Nikisema maskini maana yake kwamba sisi baba yetu hakuwa na uwezo mkubwa.
Nitajie majina ya kaka zako kwanza.
Mimi sina kaka, kangu mkubwa mmoja tu alikuwa marehemu Super.
Okay. Na wadogo zako?
Alafu baada ya pale nikafuata mimi Jamhuri Kihwelo, baada ya mimi akafuata marehemu Hesa alikuwa Yanga, akafuata marehemu Hehe alikuwa Lady Star, umeona bwana, alafu Mwanamtwa, alafu Tausi dada yetu wa kike, kuna Kulivangi, Mwafanga, sisi tuna majina ya kimila unajua.
Pole sana by the way.
Kwenye familia yetu tuko 9. Kwa hiyo katika 9, wa kwanza amefariki, wa pili mimi, wa tatu amefariki, wa nne amefariki, wa tano mtu hayupo na wengine. Kwa hiyo alikuwa hivyo, lakini watu wote tulikuwa tunashiriki mpira.
Okay.
Na aliyetusababisha sisi tucheze mpira marehemu kaka yetu Super. Kati yeye anacheza Simba, sisi tulikuwa tunaenda pale, lakini wadogo hatupati nafasi. Kati siku zinavyokwenda unatoka shule na huku unacheza na nini, unaingia Simba. Nilianza mimi Simba Kids, nikaja Simba B, nikapata promotion, nikaja kwenye Simba A. Nimecheza Simba mimi miaka 11. Nimecheza timu ya taifa nchi hii ya bara na muungano miaka 9. Na nikatoka kwenda kucheza professional Uarabuni miaka 5.
Du.
Okay.
Yeah, na nikarejea hapa nikaanza kujiingiza kwenye ukocha, nikaanza kwenye Simba hii, no, nilianza Tanzania Stars, timu ya wachezaji ambao wana vitambi wale kina Mtemi Ramadhani, Adolf Rishad, Adolf Kondo na ambao walicheza zamani. Kwa hiyo mimi pale nikawa naenda najifanya kama kocha. Kwa sababu tena unajua unapotoka kwenye kucheza unapoingia kwenye ukocha unapata uvivu fulani. Kwa hiyo wewe unataka kutuma wenzio.
Right.
Na nashukuru Mungu akawa wananifuata kile kitu ambacho mimi nawaambia.
Unawaambia.
Kwa hiyo nikawa nishaanza pale kujitengenezea ile base ya kuwa kocha.
Hauhisi domo ndo ambalo limekufikisha hapo ulipo?
Asa domo kwa watu wengi, hata John Komba ana domo kuliko mimi, tena na vyombo vya muziki. Mbona hawezi kuwa kocha? Light kwamba ningekuwa nimetoka Ulaya au nakaa mitaa ya Mbeya kule, alafu kabila langu Mnyakyusa, lakini naongea sana Kiingereza all the time, alafu nikajipretend nimetoka Zambia, watu wangeniheshimu na kunivalue vizuri sana.
Okay.
Lakini kwa sababu wananijua Julio na wanajua familia yangu ya kawaida, basi mtu anakuona tu wakibwege. Sasa uliniuliza swali la familia yetu.
Ngoja Muba.
Familia yetu sisi, baba yetu tumesema alikuwa hana uwezo mkubwa, lakini alikuwa anapenda sana tusome. Nakumbuka ilikuwa mwaka 81 tunaenda Norway timu ya vijana. Kwa hiyo kipindi hicho sasa unatakiwa uje nyumbani kuja kuaga. Nimepewa suti yangu na kila kitu. Sasa hizi nyumba yetu ilikuwa mbavu za mbwa, yani ile imejengwa kwa miti, sisi tulikuwa tunakaa Kigogo, sio? Nyumba miti namna hii. Sasa mimi nashuka mtaa wa pili.
Alafu nakata uchochoroni, nasema nakwenda ile nyumba naopita nzuri na akili za utoto unajua.
Maskini.
Nyumba nzuri. Nasema naingia ndani kwenda kuchukua vitu. Sasa watu wanaona Julio anachelewa. Akaingia kwenye ile nyumba. Julio hapa, Julio akai hapa, akaa nyumba ya pili kuja ile nyumba yetu jinsi ilivyokuwa. Kwa kweli mimi nilifadhaika. Lakini ndio hali unajua, tundio kote tunakotokea.
Maskini. Naam.
Unajua
Kwa hiyo watu wakanicheka, lakini kwa sababu naenda Ulaya kile kitu kikawa hakina mpango wote. Kanyanyuka tukaenda zetu Ulaya. Katika hiyo group tulikuwa naenda, tajiri alikuwa Moshi Majungu. Baba yake alikuwa anafanya biashara ya stationery na alikuwa anampa hela nyingi. Kwa hiyo mimi mshikaji wangu kanipa tough kidogo, kafanya shopping ya ukweli, na niliporudi watu walijua Julio amerudi, lakini bado nakaa Kigogo.
Karudi.
Umeona?
Maskini.
Lakini kaka yangu sasa alivyoenda Doha Qatar kutafuta maisha, alijenga nyumba ya kwanza, akajenga ya pili. Umeona? Mambo yakawa yanaenda vizuri.
Yakawa mazuri kidogo.
Hiyo upande wa baba moja mama moja. Lakini tulikuwa na kaka yetu mwingine ambaye baba alioa mke mwingine zamani, mkubwa wetu anaitwa Hussein, alikuwa engineer bandarini. Alikuwa na kiwanja kaka yetu huyo super akajenga. Kwa hiyo pale Kigogo sisi tukawa tuna nyumba tatu. Wakati huo Kigogo nyumba mchawi, nyumba mganga, nyumba mchawi, nyumba mganga. Nyumba za kawaida mbili tatu nzuri. Kwa hiyo zikatengenezwa tukawa tuko super, na
Mimi
Sawa.
angalau unaweza ukaja ukamwambia mtu pale nyumbani, si unajua?
Kwetu.
Tumeenda hivyo hivyo na nini, tukahama tukahamia Magomeni. Sasa mimi ujanja kutaka kufika ambapo watu wengine wamefika ndio kuliponisaidia mimi kufika hapa. Na kitu ambacho kinanisaidia confidence. Watu wengi sana hawana confidence. Wachezaji wengi hawajiamini. Unajua unapojiamini unafanya kitu. Kwa wewe salama unajiamini. Mimi nakuangaliaga kwenye vipindi vyako mara nyingi. Lakini vile unavyokaa unakaa unajiamini.
Salama. Unapokaa nyumbani unasikiliza redio, mtu anatangaza mpira labda wa Simba na Yanga, unafikiri watangazaji wanaotangazaga wako sahihi au wako kuna mambo mengine ambao wanaongeza ambao wewe unatamani hata labda hata kuwapigia simu kuambia wanyamaze?
Watu wengi sana wanapamba vitu ambavyo havistahili. Wanaweza kukuvalue wewe kwenye kitu ambacho sio size yako. Na ndio maana tunafika hapa tulipofika kwenye mpira, kwenye bongo movie, kwenye kila kitu. You know? Vitu vingi sana sisi tunafanya kienyeji yenyeji, that's why tunakuwa tufanikiwe. Na mambo mengi sana tunashindwa kushirikiana, ndio maana tunashindwa kufanikiwa, hatufanikiwi. Alafu mimi nakuaga mkweli nikisema watu wananuna. Bongo movie wao wamejitengenezea kisehemu chao. That's good, kitu kizuri. Wamejisaidia, wanajikimu katika maisha yao, mambo yao kwenda vizuri. Lakini viko vitu wanafeli. Kwa mfano, siku alokufa Kanumba, sisi wachezaji wa mpira wote tulitokea kwenye msiba wa Kanumba. Na wengine waliopata taarifa mapema walikwenda kwenye msiba huo alfajiri ile wakati yule marehemu amepelekwa pale. Ili kutengeneza umoja walikuwa wanatakiwa, sio lazima mimi Julio, lakini unaweza kusema let's say tunamchukua mtu kama vile Mohamed Mwameja anakuwepo kwenye kamati ya mazishi ya Kanumba. Watu wa music, mnawaita bongo flavors, unamchukua mmoja unamweka pale.
angetoka mtu mmoja na kule.
Mimi naongea kwa uchungu mkubwa sana kwa sababu amekufa Mafisango hawajaonekana, amekufa sijui nani yule Abdalla Msamba hawajaonekana, vitu ambavyo vinatangazwa. Kwa hiyo wao wanajivalue sana kwamba wako super. Inawezekana kweli wako hivyo, lakini utakiwi kuona watu wengine kwamba hawana maana.
Mkasi.
Airtel sasa vifurushi vya siku vinadumu kwa masaa 24 na moja ya nyongeza. Piga nyota 149 nyota 99 alama ya reli. Airtel yatosha.
Mkasi.
Wao wanajivalue sana kwamba wako super. Inawezekana kweli wako hivyo, lakini utakiwi kuona watu wengine kwamba hawana maana. Kama sisi tunawajali na wao wanatakiwa watujali. Na si wao tu, hata matajiri wa bunge, sijui baadhi ya watu wenye hela, mimi nawataja kabisa, sijui watu kama vile kina mtu kama vile watu wengi, unajua sometimes utakutana gombana na mtu fulani na nini, wao wakipata matatizo, labda mtu kapata msiba au kitu chochote, sisi tuende kwa sababu maskini. Akikuona Julio umekuja kwake fresh, labda anafikiria kuna siku utapata tatizo umuombe akusaidie. Lakini wewe ukipata tatizo kwa sababu unakaa Kigogo, Buguruni, Mwananyamala, Tandika wapi, hawaji kwa sababu wao wanajiona watu wa kuendesha vogi nini vitu hivyo kule havistahili kwenda. Sasa huo sio binadamu.
Kwa nini umeamua kuwapeleka watoto wako mbele na sio kwenye academy kama za Azam ama ya Simba ili uweze kuwatolea macho zaidi na pengine kufanya fitna ambazo unajua zinatakiwa ili waweze kufika mbali zaidi?
Sasa wale walikuwa wanasoma shule moja inaitwa Epi Skillful, iko Tabata Segerea. Umeona bwana, pale wanasoma huku wanacheza. Sasa watu wanaona wana uwezo mkubwa, wananiambia mimi mwenyewe najua, lakini nasema haina noma. Sasa yule mdogo ambaye anaitwa Super, huyo Super kweli. Yeye alikuwa ana umri wa miaka 15. Yuko darasa la 7, amefaulu kwenda form 1. Na kaka yake anaitwa Hosam. Yeye alifaulu darasa la, I mean form 4, anatakiwa kwenda form 5. Mimi nikamwambia twendeni. By then mimi nilikuwa naishi Dubai. Nikawachukua kwenda nao kule. Kuna mtu anaitwa Isiaka Kibene, maskini amefariki, Mungu abraham.
Mungu amrehemu.
Nilikuwa nimeongea naye wakati nimetoka kufundisha mpira Yemen.
Akaniita Dubai. Kaenda pale, nilipofika nimetulia tulia, nikamwambia habari ya watoto kwa sababu nimeona academy zile, akaniambia walete. Nikarudi zangu Bongo, nikawachukua nikawapeleka. Lakini wakati nawapeleka sasa ndio wako wamemaliza mitihani, wanatakiwa wamefaulu sasa.
Mm.
Mimi naona sasa nauliza jamani, elimu muhimu. Na watoto kule wanatakiwa waende, nifanyeje? Kasema sisi watu wa mpira, acha niende tu. Na hivyo wanajua watatoka tu.
Mm.
Nikatoka nao nikapiga nao kule. Asikufika mazoezi ya siku mbili tu, wale watu wakakubaliwa wakawa kwenye academy safi. Sasa mimi mwenyewe ndo nilipoteza hesabu.
Mm.
Niliwahi kwa sababu nimeona wako clean, ikabidi niwaache kwenye academy, mimi nikajump nikaja huko. Basi siku naondoka siku ya pili inatakiwa ni sign contract. Mimi sipo.
Mm.
Napata taarifa niondoke, napanda ndege nafika kule. Contract, I mean professional kwa watoto imefungwa. La la la, nilipagawa.
Kwa hiyo ikawaje?
Nitake sasa niwarudishe nyumbani, lakini nikaona hapana. Na wenyewe sasa wanalia. Kaona hawa watu watawacheka.
Mm.
Mimi nikakubali ujinga niendelee wakae. Kwa hiyo wakawa wametoka kwenye academy wanakaa na Kibene.
Mm.
Kibene anawasaidia nini? Sababu sasa professional hakuna njia. Lakini tu wakae.
Da, umeongea vitu vya ndani sana vya ambavyo yani
Wakae tu. Lakini wanafanya mazoezi, hawasomi wala kitu chochote.
Mm.
Lakini Mungu bwana akitaka kutoa anatoa.
No.
Siku moja kuna mchezaji mmoja anaitwa Cannavaro. Alikwenda kwenye timu moja inaitwa Al Ahly. Sasa wakati huko mtoto wangu yule akawa ameenda kuangalia mazoezi. Sasa wakati wanafanya mazoezi nini, mpira ukatoka. Yule mwanamume akaweka kwenye pakacha akatupa.
Kama kawaida.
Akafanya mipango akawapa.
Akatoka.
Kocha mzungu akamuona.
Nilimuona Biafra siku moja mwanao mbaya yule.
Hatari, anamjua huyo. Sasa mtoto ambaye aliyofanya yule mzungu akamwangalia
Namjua sana.
Mm.
mpira, kumbe anafuatilizia mpira ulivyokwisha mazoezi akamwita njoo. Wewe unatoka wapi? Akamwambia Tanzania. Baba yako yuko wapi? Akamwambia yuko Bongo. Hapa unakaa wapi? Akamwambia nakaa sehemu moja inaitwa Ulolanzi. Okay. Naweza kunipa contact zako? Akampa namba ya simu ya kwangu na ya kwake. Basi ukapita kama mwezi na nusu, miezi miwili, hamna lolote. Lakini mimi alishaniambia sasa mimi udenda unanitoka, najua mambo yatakuwa mazuri muda wote. Siku zinayoyoma. Siku siona jina nasikia mimi najua sana Kiarabu.
Mm. Hebu niambie kidogo. Halo.
Hello, كيف حالك؟ الحمد لله.
Aha.
مين انت؟ انا جمهور موسى. ايوه انت ابوك من حسام وسوبر. ايوه. انا اريد انت جاي هناك دبي. ما في مشكله. انت بكره انت رايح هناك تركيله اشتري تركيله انت تعال هناك ما في مشكله. Nikamwambia naweza. Sasa nikutumia tiketi, nikamwambia ndio. Nikamwambia basi nenda kwenye Emirates kachukua tiketi uje zako.
Mm.
Kaenda nikachukua ulimi, mimi nikalala mbele.
Mhm.
Fika kule nikapokelewa vizuri, nikawekwa kwenye hoteli moja ya kifahari, nikapumzika. Akasema sisi maagent tunataka kuwatafutia timu hawa watu, lakini tunataka wawe kwenye mikono yetu.
Mm.
Nikamwambia haina shida. Kwa hiyo tukaenda kwenye mahakama ya Dubai, tukaenda kutengeneza power of attorney. Mimi nawapa majukumu kwamba wale watoto mali yao wawatunze.
Mm. Mm.
Mm.
Ikabidi mimi tengeneza, nikasaini, nikachukua mkataba wangu, kopi yangu nikarudi nayo, nyingine nikawaachia. Basi wakatoa pale wakawaweka sasa kwenye academy ya Al Ahly.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo agent sasa akaanza kazi ya kuwatafutia timu. Akapata Qatar. Akanipigia tena simu, ikabidi mimi nitoke hapa nipandishe. Tukatoka Dubai sasa tumeenda Doha. Fika Doha tukakaa hoteli miezi mitano.
Mko hoteli tu?
Hoteli tu. Lakini hiyo anakaa kila siku sasa ana train katika timu moja inaitwa Al Arab.
Mm.
Kaka train pale kama miezi mitatu.
Mm.
Wale wakawa wanazingua. Agent akakasirika akamtafutia timu nyingine inaitwa Al Gharafa. Hiyo Al Gharafa ni timu ya pili ya fedha. Na unajua timu za wenzetu kule zinakuwa kama vile Ridhiwani Kikwete, sijui nani Kikwete hivyo. So unanielewa na maana gani?
Mm. Mm. Mm.
Yaani wengi wale waliokuwa kwenye royal family wenye timu zile.
Naam. Mm.
Kwa hiyo ule mtoto agent akamtoa kumpeleka kule. Basi ile miezi miwili alio train pale wale wakamtaka. Ikabidi wampe nyumba na usafiri, wamsainishe mkataba kwamba wanamtunza na nini na kila kitu.
Huyo alomaliza form 4?
Wote wawili.
Wote wawili eh.
Wale wanaenda kama mapacha bwana.
Sawa sawa.
Wote wawili wako pale. Kwa hiyo wamepewa nyumba na usafiri, wanafanya mazoezi kwenye timu Al Gharafa.
Nasikia.
Wanalipwa posho nzuri za kujikimu, nua, unajua mabitozo tu wenyewe na wanafanya mambo yao na nini wenyewe fresh.
Mm. Chakuwa. Mm.
Sasa mimi nilivyoona, sasa nikaona kwamba wao wana ubadhirifu wa fedha. Mimi nikaenda kufungua account ambayo hela zao zote na zangu zinaingia kwenye account yangu.
Zinaenda huko.
Kwa hata sasa hivi wao wakitaka pesa lazima wanipigie simu mimi.
Sawa sawa.
Na bwana wewe mzee vipi mimi ayusho nini na nini?
Mm.
Kwa hiyo mimi sasa natoa hela huku nawatumia kwa Western Union wanachukua.
Mm.
Okay.
Mm.
Mm.
Kwa sababu kipindi kirefu nakuwa sipo pale. So far so good, mimi nasema wanaendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa hiyo wamebadilishwa uraia au?
Sasa hivi wako kwenye mbioni, uraia wa Qatar uko mgumu sana. Lakini wenyewe sasa hawataki kucheza Uarabuni, wanataka kucheza Ulaya. Wamemwambia ajenti wao, Ndani ya gari yangu sasa hivi nao mikataba. Yaani kuna agent anaitwa Pedro Papinto. Huyu ni agent wa Cristiano Ronaldo, Jose Mourinho. Nikikwambia utaona kitu cha kawaida sana, lakini sijui mimi sijawahi kumuona.
Mimi namjua.
Lakini nasikia Pedro Papinto yeye ndo agent mkubwa sana. Amemtaka yule mtoto wangu na mkataba wake, lakini kuna kisehemu fulani hakijakaa poa.
Hakijakaa poa.
Nimekataa kusaini huo mkataba. Kwa hiyo kama tutaafikiana, na maana atahama kutoka Qatar ili aende Portugal. Maana yule agent yuko Portugal.
Yeah.
Ndio atakwenda kule. Sasa nikija kwenye swali lako ni kwamba kubwa niliona kuwaweka hapa sisi kibongobongo sana inakuwa sio nzuri. Hapa jealous, mtu anaweza kumkanyaga kwa makusudi, mtu anampenda hivi nini. Mambo haya yapo na sisi tunayaona. You know, sometimes tofauti na Ulaya.
Ndumba.
Ulaya ukiambiwa wewe salama unapata mshahara milioni 30 mtu apige kelele. Lakini wewe ukipata 30 ukiambiwa wewe unapata 40 wewe unanuna.
Sasa.
Sasa huko hatuwezi kufika. Ili tupate mafanikio lazima tukubali competition.
Mheshimiwa Rais, inabidi masuala ya dual citizenship tufanyie mpango kwa sababu naweza tukawapoteza ndugu zetu. Kibongobongo, unafikiri kwa hii generation ambayo uko nayo, ambayo wewe unaitolea macho, tutaweza kufika au tunakaa kwenye TV tunamwangalia Bwana Kingu wa Kungu wa Tanzania anakivurumisha pale katikati, pengine United ama Chelsea ama France?
Unajua kwanza umesema neno moja zuri. Mimi napenda kwanza president wetu msikivu, alafu mchapa kazi. Sisemi waliopita hawajafanya kazi nzuri. Alipokuja Mkapa, yeye alisema kabisa mimi mpira sitaki, lakini nitawapa kitu cha historia. Katupa uwanja mzuri ambao kila mtu anamkumbuka. Sababu ule uwanja leo timu zote zikija hawaamini kama wako Tanzania.
No.
Kwa hiyo alifanya kazi yake. Lakini kaja Jakaya, kwa mimi ushauri kwake president, na najua siku nyingine nitapokutana naye physically, najua nitaweza kumwambia kwa urahisi zaidi, anaweza akanielewa na wale wahusika wengine waweze kunisikiliza. Moja, kwanza pale Jangwani zote mbili, kushoto na kulia. Mimi nafikiri wewe umeenda Dubai umeona kuna mall moja inaitwa Maldives. Kubwa sana ile mall. Mimi kwa mawazo yangu kwake ili kuacha kumbukumbu, kwa sababu ile sehemu naona imekaa ovyo. Tunaweza tukaitengeneza ile ikawa design ile, watu wakapata mahitaji muhimu pale.
Na watu ajira pia.
Ajira, kwa sababu kwanza ni center, na kutokana na hii barabara mpya ambayo imetengenezwa pale patapendeza, pataleta changamoto kubwa sana. Lakini kingine upande wa Jangwani anaweza akatengeneza kiwanja kimoja kingine kikubwa. Kwa hiyo tukaa na kiwanja kile cha taifa alichotengeneza Mkapa, lakini cha pili akatengeneza yeye.
Cha kwake.
Lakini cha tatu kuna uwanja pale Tanganyika Packers. Pale tunaweza akatengeneza viwanja kama vitano. Akatengeneza na yani school academy. Watoto wakasoma pale, akaleta walimu wa maana ni ili kutengeneza watoto wadogo ambao watatoka pale kucheza timu ya taifa na wengine wakawa wanaenda Ulaya kufanya majaribio na nini, tukaweza kufanikiwa. Wako watoto wengi sana ambao sasa hivi salama unasema hawachezi mpira, ni kwamba wanabadilisha majina kwa uoga wa mambo ya uraia, lakini tuna wachezaji wasiopungua 20, 30 wanacheza kwenye ligi tofauti Ulaya, ambao ukitafuta kwenye mitandao utawapata, lakini wana majina tofauti.
Wengi sana.
Lakini wanakuja kinyemela, wakija kwambia bwana mimi sitaki kufanya hivi kwa sababu nikija na Kimu amesema. Kwa hiyo ombi lako jingine hilo kutengeneza raia mbili. Tukipata hizo pasipoti mbili leo huko huko wachezaji wengi watakuja kuisaidia na nchi hii itakuwa iko hatari sana.
Kuna issue ya Kaseja.
Yeah.
Tulikuwa naye hapa.
Nilimuona.
Ulimuona eh?
Yeah.
Jana ujuzi nilikuwa nimekaa sehemu nikasikia story ambayo sikuipenda kidogo.
Yeah.
Story ambayo nimeisikia ni kwamba ile timu ya Kongo imemtema Kaseja kwa sababu Simba wamepika jungu ili Kaseja aonekane kama ni mtu ambaye anachukua rushwa, mtu ambaye anauza mechi, na hivyo vitu vishawahi kutokea. Kwa hiyo ile timu baada ya kusikia hiyo story ikaona kama wamkaushie hivi, na mpaka hivi tunavyozungumza hana timu tena.
Yeah.
Nataka uniambie vitu viwili. Cha kwanza, kwa nini Simba walimwacha Kaseja aende? Cha pili, kwa nini kama hiyo story ni ya ukweli ambayo imesemwa ya pili, why?
Kwa nini tunafanya hivyo?
Da. Mimi kwanza nikwambie, unajua mimi Kaseja mwanangu. Na Watanzania nimekuambia toka nyuma, watu wenye roho mbaya wanakuwa wengi. Kaseja ni goalkeeper mzuri katika Tanzania ambaye sasa hayupo ambaye unaweza kumfananisha naye.
Hamna yeye.
To be honest. Leo hii kuna watu ambao hawamtaki Mungu ambaye katuumba sisi. Wewe unamkataje Mungu aliyekuumba? Sasa ukija kwenye hiyo unaosema kwamba kuna watu wameenda kusema TP Mazembe kule, ndio hao ninaokuambia. Kuna mtu kuona tu kwa nini huyu apate. Da. We have a long way to go, my dear. Sasa hivi mheshimiwa ameniambia kuhusu Kim Poulsen. Hivi kweli Kim tu juzi achukue mara Tanzania tunaenda kwenye World Cup, is that possible? Sasa ili tufike huko tunahitaji, mimi nafikiri hii generation ambayo tunayo itoke, labda ije nyingine kidogo, maana itaambukizwa na hii tuliokuwa nayo itoke.
Na wewe mwenyewe pia utoke.
Of course.
Okay.
Watu tutoke, ingawa mimi nimesimama kwenye mstari, lakini huwezi ukajiweka wewe kwenye mstari kwa sababu watu wengi unapokaa unaenda kwenye nchi ya watu wako chongo namna hii, alafu unaona kama macho namna hii, watu wanaona enjoy. Kwa hiyo ukiingia pale naona inabidi ufunge jicho. Unajua salama.
Sawa, mara nyingi nyinyi mnapofukuzwa, mara nyingi mkifungwa na Yanga.
Sasa mwaka huu Yanga kama akiwafunga tena mtafukuzwa tena au kama vipi? Ongea hapa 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 wasikie viongozi.
Hata akikufukuza usiondoke Julio.
Sasa hili swala aliloniuliza hili la kwamba tukifungwa na Yanga hiyo siku haijafika.
Haijafika.
Yaani sasa hivi uniulize eti Julio kaburi uchungu wa kaburi uko vipi na mimi sijafa nitajua.
Sasa kwa hiyo safari hii
Ngoja nikupe story moja. Siku moja Salama, kuna mtu mmoja aliniambiaje? Aliniambia wewe Julio, wewe na Kanumba, Kanumba star kuliko wewe. Nikamwambia inawezekana. Lakini mimi nafikiri mimi star kuliko Kanumba kwa sababu mimi katika maisha yangu ya ustar wangu nishapigiwa sana nyimbo za taifa. Kanumba hajawahi kupata. Kwa hiyo peke yake mimi star kuliko yule. Marehemu maskini Mungu amrehemu. Lakini kitu kingine nikamwambiaje?
Maskini.
Nikamwambia wewe ustar wa Kanumba uko vipi? Oh, hata mtoto mdogo anamjua, wakati ule amefariki maskini. Akamuita mtoto, njoo, wewe unamjua Kanumba? Akaambia yeye namjua amefariki. Akamuuliza unamjua huyu? Akasema huyu simjui. Ah, si unaona sasa utakuwaje star? Nikamwambia unaona Kanumba anachekesha. Watoto wanakaa kwenye TV wanamwangalia all the time.
Wanamwangalia.
Mimi kipindi changu cha TV tena leo nimeongea sana. Lakini kipindi changu mimi hakizidi dakika 2. Mnacheza mechi, formation gani, nani anacheza? Imekwisha. Mtoto mdogo atawaangalia vipi namna hiyo? Kwa hiyo mimi kuonekana sana kwenye TV na Kanumba vinakuwa vitu viwili tofauti. Kwa sasa Kanumba kazikwa sana, wewe huwezi kuzikwa sana. Nikamwambia nilimtukana kwa kizungu, lakini hapa siwezi kusema. Nilimtukana.
Sema make a bill ngambia.
Exactly, nikampa hiyo. Akasema unatukana, nikamwambia wewe mpuuzi bwege. Sasa yule kesha kufa. Ndio maana akazikwa na watu wengi. Mimi sijafa, nitazikwaje na wewe? Alafu kafa Jakaya kenda, nikamwambia kwa hiyo nataka na mimi nife. Jakaya amebakiza miaka 3. Kwa hiyo nataka nife sasa hivi ili Jakaya aje, mimi nitajuaje kwanza kama kafa?
Kwenye msiba.
Wewe bwege lakini you know, sasa vitu kama hivyo ambavyo vinatokea.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Inawezekana kuna watu wengine wanakuona na wewe fake. Mimi sio mtu anayekuuzi duniani. Kuna mtu anakuuzi duniani, unatakiwa ummind huyo, si mimi. Mwana ni salama mimi hata
Mkasi unaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Yaani siku hizi ukilala kidogo tu lazima ukatwe kidesign fulani, si unaona? Lakini vyovyote itakavyokuwa, ukiwa na Airtel Money hakatwi mtu hapa.
Hakatwi mtu hapa. Tuma na kutoa pesa bure, yani bila makato, bila kikomo, na Airtel Money yatosha. Piga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa.
Kama kuwa mkarimu kwa mtu usiyemjua ni uchizi, basi Afrika tumechizika.
With open hearts and minds, we cherish every day. Reaching out to everyone, it is our way.